Karibu tena msikilizaji mpenzi kwenye Tunu za Kiswahili, mahali ambapo simulizi za maisha na mafunzo zinasimuliwa kwa upendo na kugusa moyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha maoni yako ili uendelee kupokea hadithi zetu zinazogusa nafsi na kuelimisha. Baada ya Amani kukaa usiku ule wa hofu karibu na moto wa wachungaji, usingizi mzito ulimvamia huku machozi bado yakimtiririka usoni. Usiku ulipita taratibu, mbwa wakibweka mara kwa mara na milio ya fisi ikisikika mbali. Lakini moyoni mwake hofu kubwa haikupungua. Alijua watu waliokuwa wakimtafuta hawajakata tamaa. Alipoamka asubuhi, moshi wa moto ulikuwa bado unainuka taratibu, ndege wakitandika anga kwa milio yao ya asubuhi. Macho yake yalifumba kwa uchovu, lakini ndani ya nafsi yake kulikuwa na ari ya kutafuta njia mpya ya kuishi. Mzee wa wachungaji alimkaribia taratibu, akamshika bega na kumwambia kwa sauti ya upole, "Kijana, nimeona maumivu machoni pako. Dunia hii ni ngumu, lakini si kila mtu ni adui. Wakati mwingine mtu huokolewa na wageni kuliko damu yake mwenyewe." Maneno yale yalimgusa Amani moyoni. Kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi alihisi pumzi ya tumaini. Lakini kabla hajapata muda wa kutulia, kelele za mbali zilianza kusikika. Kundi la watu lilikuwa linakuja kutoka bondeni, wakiwa na mapanga na mikuki. Nyuso zao zilikuwa za ghadhabu, wakionekana kama mawindo wanayekuja kuyakamata. Wachungaji walijikusanya kwa hofu. Mbwa wakaanza kubweka kwa nguvu, wakizunguka huku na kule. Amani moyo wake ulianza kudunda kwa kasi, macho yake yakitafuta pa kukimbilia. Lakini mzee alisimama imara mbele ya kundi la wachungaji na kusema, "Huyu kijana si mhalifu. Amebeba mzigo wa mateso, si kosa lake. Mkitaka damu chukueni yangu, lakini si yake." Maneno hayo yalisababisha ukimya wa ghafla. Hata upepo ulionekana kusimama. Watu waliokuwa wanakuja kwa hasira walisita, wakishangaa ujasiri wa mzee huyu, lakini macho yao ya ukali bado hayakupotea. Miongoni mwao alikuwepo kijana mmoja wa rika la Amani, macho yake yakiwa na huruma tofauti na wengine. Kijana huyu alimtazama Amani kwa muda mrefu, kana kwamba aliweza kuona kilio cha moyoni mwake. Hatimaye akasema kwa sauti ndogo lakini thabiti, "Mbona tumhukumu bila kusikia hadithi yake? Hebu tumpe nafasi ya kusema alivyofika hapa." Kilio cha moyo wa Amani kilipasuka. Alijikuta akizungumza kwa mara ya kwanza hadharani, akisimulia mateso yake, kupoteza wazazi, mateso ya njaa na safari yake ya kukimbia giza la maisha. Kila neno lilikuwa kama mshale moyoni mwao waliokuwa wakimsikiliza. Baadhi yao walishusha mikuki taratibu, macho yao yakijaa mshangao na huruma. Lakini miongoni mwao bado kulikuwa na wale waliotaka damu, waliotaka kumtoa kafara ili kutuliza hasira zao. Hofu mpya ikazaliwa. Je, Amani angeweza kusalimika tena? Na hapo ndipo simulizi linaendelea. Hapo tumemaliza sehemu ya 8 ya hadithi Njia ya Majonzi. Kabla hujoka, kumbuka kusubscribe kwenye Tunu za Kiswahili, kulike video hii na kuacha maoni yako juu ya kile unachojifunza kupitia simulizi hii.